Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mwijaku
DC.
ameweza kuposti hapa picha akiwa yeye Alikiba pamoja na Ommy Dimpoz siku ile ya listening party ya event ambayo ni ya listening party ya albamu ya Alikiba juzi tu hapa, au sio?
Listening party, okay. Sawa sawa. Ya juzi.
Mwijaku bwana ameposti hiyo picha alafu nakuja na kusema kwamba fact, dhamira yangu katika maisha sio tu kufurahia maisha, lakini kusaidia wengine kuhusu kufurahia maisha yao.
Dhamira yake sio yeye kufurahia maisha, ila yeye ni kutaka kuwa tena chanzo cha furaha kwa watu wengine pia wafurahie maisha.
Daraja.
Anatumia kama vile daraja. Okay, kwamba na wewe unataka mimi nifanikiwe, nataka niwe na furaha kama yako, basi anakutengenezea ili uweze kupata furaha. Huyo ni Mwijaku.
Anasema utu ndo lugha pekee ambayo kiziwi anasikia, kipofu anaiona, mwenye ukoma anaihisi na bubu anaizungumza.
Maneno ya Mwijaku. Hivyo anaandika yeye mwenyewe? Yuko vizuri sana.
Nilionaga kama lifarafara ni moto.
Yuko vizuri sana. Huyo si ni msomi wa elimu ya chuo kikuu.
Yaani unapoliona alifanya yale mambo yake zime lijigi.
Amkeni, amkeni, amkeni. Kumbe ana vitu vyake na madini. Kuna wakati akitoa madini unasema kwamba yes, kweli wewe ni msomi wa chuo kikuu, uko vizuri.
Anasema utu ndo lugha pekee ambayo kiziwi anaisikia, kipofu anaiona, mwenye ukoma anahisi na bubu anaizungumza.
Sawa sawa. Kwa maana yake wote kitamgusa kwa namna yake. Kiziwi anaisikia, mwenye bubu anaizungumza.
Anasema kama kila mmoja wetu atatenda wema kwa mtu yoyote na kupata asante tatu kwa siku, basi tunakuwa tumekamilisha lengo la utu na kufanya dunia sehemu nzuri ya kuishi.
Madini. Sawa sawa. Okay.
Kama kila mmoja wetu akitenda wema kwa mtu yoyote na kupata asante tatu tu kwa siku, basi tutakuwa tumekamilisha lengo la utu, kuifanya dunia kuwa sehemu nzuri sana ya kuishi.
Kwa siku. Kwa unatenda wema kwa watu kwa siku.
Asante tatu tu kwa siku.
Kwa na yule na huyu naye aliyokupa asante na akatenda wema akapewa asante tatu, dunia inakuwa ni salama sehemu ya kuishi. Lakini sasa hivi inaonekana dunia sio sehemu salama ya kuishi.
Anasema nyakati kama hizi kuna watu wengi sana, ila binadamu wachache sana. Huyu alishasema hivyo, anajiita Albert Einstein.
Einstein.
Anasema alipata kusema Albert Einstein huyu alipata kusema kwamba ninapenda ubinadamu lakini nawachukia wanadamu.
Anapenda binadamu lakini anachukia wanadamu. Hao ni watu wenye akili, tunaitaga watasha. Wenye akili tu ndo wanaelewa.
Napenda ubinadamu. Ubinadamu najua ni utu,
Ni utu, yani ule,
lakini namchukia mtu.
yani kile, yani sasa kile kilichomo ndani mwake ndo nakipenda, lakini sasa hiki huyu mtu anayeonekana hii physical appearance ndo anamchukia kwa sababu anakuwa na vitu, huenda anafanya vitu vya ajabu sana.
Anasema Waefeso 4 mstari wa 2 unasema kwamba muwe wanyenyekevu, wapole, wenye busara, mkivumiliana ninyi kwa nyinyi katika upendo.
Sawa sawa.
Wenye upendo wamebarikiwa. Mfano wa King Kiba na DC Mwijaku, andamaneni na fungueni midomo, lakini huwezi kulibadili nyekundu kuwa nyeupe.
Mfano King Kiba na DC.
Mfano wa Kiba pamoja na DC Mwijaku, andamaneni na fungueni midomo, lakini huwezi kubadili nyekundu kwa nyeupe. Ni bora kuandika kitu cha kijinga na wakasoma waelevu kuliko kaandika uelevu wakasoma wajinga kama dada yenu wa taifa Mange Kimambi.
Sawa sawa. Mange Kimambi. Ameanzia mbali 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 sana, lakini alikuja kufungia na ambayo ilikuwa ndo main tunaweza kusema topic, alikuwa ni kwenda kumwongelea Mange Kimambi, kwa sababu watu wengi sana wanaweza kumlaumu Mange Kimambi kwa kile alichokiandika na kusema kwamba kumbuka, Mange Kimambi ungeweza kumstiri Alikiba kwa sababu mwanamke hujui mwanamke mke wake ataipokeaje hili swala, hujui mwanamke wake ana moyo gani. Sasa wewe umeongea, alafu mwisho wa siku Alikiba anakuja anachana mke wake, utafurahi nini wewe?
Anasema ni bora kuandika kitu cha kijinga wakasoma waelevu kuliko kuandika uelevu wakasoma wajinga, kama dada yenu wa taifa.
Mange Kimambi. Dada yenu wa taifa. Naye anamjua kama dada wa taifa kumbe. Naye anamjua kama dada wa taifa.
Shika vitati.
Shapita dada wa taifa. Inaonekana ni mwanaharakati moja, ni dada moja ambaye wapo wengi madada, lakini yeye Ya yeye
Lakini dada wa taifa ni mmoja tu. Wapo wengi wajomba.
Lakini Uncle Shamte ni moja tu Tanzania nzima. Kwa hiyo huyo ishapitwa jina kama dada wa taifa. Kwa hiyo hii kitu kimeweza kuwashtua watu wengi. Mwijaku naye miongoni mwa watu ambao wameshtushwa na jumba aliloandika Mange Kimambi kwamba Alikiba kataka. Unajua bora hata angesema yeye mwenyewe ndo alitaka, lakini Alikiba kanigomea. Alikiba angepata sifa. Lakini angesema Alikiba alinitaka nikamgomea. Hapo ndo sema tena hapa amemharibia kabisa. Amemharibia CV yake.
Na Mange Kimambi angekuwa amemtaka Alikiba, unadhania angesema?
Naweza sema Mange Kimambi anasema. Mange Kimambi najua ni mtu ambaye waga anajitoa fuse kwamba Alikiba nikamtaka anadharau akanikataa kabisa. Anaweza kusema kwani Mange ashinde?
Huyu anasema kwamba umeongea ukweli sana leo brother Mwijaku, nimependa sana maelezo yako. Kwa sababu kwamba kama Chibu anavyokusaidia anavyosaidia hao mbwa unaowashabikia. Kama Chibu anavyowasaidia hao mbwa.
Hapa hizo comment zangu utakutana nazo tu za hivyo, yani nyingi sana kwamba Mondi mwenyewe anasaidia watu anasaidia eti hao mbwa wanaoshabikia. Kwa kina nani sana Alikiba anasaidiwa na Mondi.
Hapo sasa.
Hatari sana.
Huyu hapo mwingine anasema kwamba kamsaidia nani wakati kila mtu ana play part yake ya maisha. Anasema hilo domo lako halijawahi hata kutoa senti kuwapa zaidi ya hao wanatafuta kwa jasho lao, na hilo domo lako halina kwamba halina maajabu. Kama unampenda ni wewe. Anasema sio kutuletea upuuzi na kuona yeye ndo mtoa riziki. Pumbavu kabisa.
Leo kutulia Mondi huyu.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba mbona makasiriko jamani? Huyu hapa akaja akasema kwamba makasiriko yako wewe kuona wenzako wanasaidia, kwamba kuona wenzako wanasaidiwa wakati wanapambana kwa jasho lao. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba sasa jamani, kama mnajua Mungu ndo anasaidia, kwa nini kila siku lawama kwa Chibu? Huyu hapa akaja akasema kwamba aliyempa lawama ni nani? Hayo wewe ndo unayasema, mimi sijawahi kuona sehemu yoyote kuna mtu kamlaumu. Alafu mimi siongelei lawama, naongelea watu wanaojitafutia riziki. Hata wewe hapo kama upo ofisini kwako lazima kuna vitu utakwazika. Anasema kwamba watu unaokutana nao njiani au upo nao pamoja katika kutafuta tonge, sema kulalamika kwako kama kwamba kusema kulalamika kwako kama wanakuendea kinyume, sio kama wewe ndo unawapa riziki.
Okay.
Kwamba kuna watu pia hapo wanakukwaza, unakwazika, Unalalamika kwamba bwana mimi namna gani hivi, lakini sio kwamba eti wewe ndo unawapa
Kweli. Mambo ya unawapa riziki.